Katika maisha haya ya sasa, usawa wa jinsia ni jambo la kuzungumziwa hasa pale mtoto wa kike anapokuwa kipaumbele katika masuala ya uongozi. Lakini je, unawafahamu wanawake waliowahi ama wanaoshikilia nyadhifa za urais Afrika? Ungana nami hivi sasa nikujuze baadhi ya wanawake waliowahi kushikilia nyadhifa hizo. Nitaanza naye Sylvia Kinigi. Sylvia Kinigi ni raia wa Burundi aliyejiunga na siasa baada ya kuwa waziri mkuu mwaka wa 1993 na kutumikia wadhifa huo hadi Oktoba 7 mwaka uliofuata. Lakini baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Melchior Ndadaye aliyeuawa kwa mauaji ya kimbari, Sylvia aliwakusanya mawaziri wenzake kwa nia ya kuinua serikali, na hapo ndipo aliposimama kama rais hadi pale bunge la nchi hiyo lilipomteua Cyprien Ntaryamira aliyechukua hatamu na kuendeleza muda wa Ndadaye. Tuelekee nchini Liberia. Nchini Liberia kunaye Ellen Johnson Sirleaf. Baada ya kujiunga na siasa, Ellen Johnson Sirleaf aliwania kiti cha urais mwaka wa 1997, lakini akapoteza kiti hicho kwa mpinzani wake Charles Taylor. Baadaye mwaka wa 2005 alijaribu tena kuwania kiti hicho na akachaguliwa kama rais, hatua ambayo ilimpa utambulisho upya wa African Iron Lady, kwani alikuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama rais Afrika. Mwaka wa 2011 aliwania tena kiti hicho na akashinda kwa awamu ya pili kuliongoza taifa la Liberia hadi mwaka wa 2018 alipostaafu. Tukitoka nchini Liberia tuelekee nchini Malawi. Nchini Malawi tunampata Joyce Hilda Banda aliyeteuliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yake mwaka wa 2009 chini ya Rais Bingu wa Mutharika. Lakini mwaka wa 2012 Aprili 7 alichukua hatamu ya kuwa rais baada ya kifo cha Rais Bingu wa Mutharika. Hapo ndipo Joyce alipoliongoza taifa la Malawi hadi mwaka wa 2014 Mei 31 ambapo alipoteza kiti hicho na kuondoka nchini mwake baada ya kuhusishwa na kashfa. Mwaka huo huo Joyce aliteuliwa kama mwanamke wa 40 aliyekuwa na nguvu zaidi Afrika na shirika la Forbes. Tukitoka nchini Malawi tuelekee nchini Ethiopia. Nchini Ethiopia tunakutana na Sahle-Work Zewde. Sahle-Work Zewde ni raia wa Ethiopia aliyechaguliwa kama rais na bunge la nchi hiyo bila kupingwa tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka wa 2018 na hadi sasa bado anahudumu kama rais wa nchi ya Ethiopia. Tukitoka nchini Ethiopia tuelekee nchini Mauritius. Nchini Mauritius tunapatana naye Amina Gurib Fakim. Amina Gurib Fakim alichaguliwa kama rais na bunge la nchi hiyo kama Sal wa Ethiopia. Hii ni baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa rais Kailash Purryag, ambapo Fakim aliongoza taifa la Mauritius kuanzia mwaka wa 2015 hadi mwaka wa 2018. Tukitoka nchini Mauritius tuelekee Central African Republic. Central African Republic tunampata Catherine Samba. Catherine Samba alichukua hatamu ya urais baada ya aliyejitangaza kuwa rais Michel Djotodia kuondoka mamlakani na kuacha historia ijiandike. Wakati anachukua hatamu hiyo, Catherine alikuwa meya wa jiji la Bangui. Hivyo basi aliliongoza taifa lake kuanzia mwaka wa 2014 hadi mwaka wa 2016. Tukitoka Central African Republic tumalizie na nchini Tanzania. Tanzania tunampata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan ni mzaliwa wa Zanzibar. Mwaka wa 1977 Samia alikamilisha masomo yake ya sekondari na baadaye kuajiriwa kama karani katika Wizara ya Mipango na Maendeleo. Akifanya kazi kama karani, Suluhu alisoma kozi fupi fupi huku akifanya kazi vilevile na baadaye akahitimu na stashahada katika taaluma ya usimamizi wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Aidha, Samia aliajiriwa na shirika la kimataifa kuhusu chakula duniani WFP, kisha baadaye akajiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kusomea stashahada ya uchumi na kufuzu mwaka wa 1994.
Mnamo mwaka wa 2000 aliteuliwa kama waziri katika bunge la Zanzibar na aliyekuwa rais wakati huo Abeid Aman Karume, ambapo alihudumu hadi mwaka wa 2010 alipowania kiti cha ubunge cha Makunduchi na kuibuka mshindi kwa asilimia 80. Baadaye Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa masuala ya muungano wa bara la Zanzibar, na ulipofika mwaka wa 2015 John Magufuli aliyekuwa anawania urais kupitia chama cha CCM alimteua kuwa mgombea mwenza, na aliposhinda uchaguzi Samia alikuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo. Tarehe 19 mwezi Machi mwaka wa 2021, Samia aliapishwa kuwa rais wa sita wa nchi hiyo baada ya kifo cha aliyekuwa rais hayati John Pombe Joseph Magufuli katika ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Aidha, Samia ameandikisha historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kushikilia nyadhifa ya urais. Kwa sasa anatarajiwa kuyabeba majukumu ya kuliongoza taifa la Tanzania. Na hao ndio wanawake wakakamavu shupavu waliowahi kushikilia nyadhifa za urais Afrika. Naitwa Faith Nzai. Usikose kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.